Hujambo na karibu tena kwenye kipindi cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia riwaya ya Nguu za Jadi. Swali letu ni swali la insha. Mwanamke ni mhusika mkuu katika kuibomoa jamii yake. Jadili, alama 20. Tunaangazia uovu anaotekeleza mwanamke ama namna ambavyo ameweza kusaidia kuibomoa jamii yake. Kwanza, Sihaba anawahusisha wasichana wadogo katika biashara yake ya ukahaba. Naye Cheiya anataka kumwangamiza Lonare kwa kuweka sumu kwenye kinywaji cha Lonare anapotumwa na Sagilu. Sihaba anashirikiana na Sagilu ili kuweza kuiangamiza biashara ya Lonare ya usafiri. Naye Mbwashu na Nazia wanataka kunyakua ardhi ya Waketwa. Nazia anahadhi mali ya umma, mojawapo ikiwa ni Skyline Mall. Naye Cheiya anashirikiana kimapenzi na Sagilu babake Mashauri aliyekuwa mpenziwe na kuharibu uhusiano wake na Mashauri. Tuna mwanamke aliyevalia nguo nyekundu anatumwa kujaribu kuiharibu harusi ya Mangwasha na Mrima. Nazia anashirikiana kimapenzi na Sagilu na wanampata mtoto wao Ngoswe, lihali tunajua kuwa Nazia yuko kwenye ndoa na vile vile Sagilu yuko kwenye ndoa. Sihaba anatumwa na Sagilu kwenda kusambaza vijikaratasi vya kuwafurusha Waketwa. Naye Mbwashu anashirikiana na maafisa wa ngazi ya juu serikalini kuhujumu bidhaa kuweza kuleta bidhaa ngushi nchini. Mbungulu anakataa kuandamana na Mangwasha kwenda kumtafuta Mrima Pondamali kwa madai kuwa ni kinyume na utamaduni wao. Kuna mama ambao wanaleta wasichana wao kwa Sihaba kufanya ukahaba ili waweze kulipwa. Naye Sihaba anakubali hongo kutoka kwa Mtemi Lesulia ili aweze kuwachomea Waketwa nyumba zao ama aweze kuhusiana na wale ambao wanachoma nyumba za Waketwa. Sihaba anatumiwa na Sagilu kuwatowesha mahasimu wake katika biashara. Na tuna wasichana wengi Waketwa ambao wanazaa nje ya ndoa. Mbwashu anashirikiana na Mtemi Lesulia na Sagilu kuwalipa vijana ili waharibu zoezi la upigaji kura. Tuna bibia Sagilu ambaye anamwacha baada ya Sagilu kuugua ugonjwa wa akili, na tuna mwanamke aliye kwenye gari jekundu akiwasiliana na vijana waliowachomea Waketwa makao yao na kuwauliza kama wamemaliza.